Nyie ni moja kati ya watu ambao mmesababisha mpaka hichi kikatokea. Hakukuwa na idea kwa Baba Levo ya kuwa siku moja na ana own media, ana media yake, lakini niliona nyie mnafanya na mnafanikiwa, so nikaona na mimi ni vyema nifanye kitu ambacho mnakifanya pia, ili tuungane katika jukumu la kuhakikisha tunapeleka mbele gurudumu la habari na burudani pia. So I'm so happy na nawakaribisheni sana. Uwepo wenu hapa unanifanya nijisikie na furaha, na nimewaleta kwa ajili ya vitu vichache sana ambavyo nataka kuongea na nyie, na pia nitawapa uhuru wa kuweza kuuliza baadhi ya maswali ili mkitoka hapo wananchi na mashabiki wa Baba Levo na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa ujumla wao wamepata elimu ya kutosha kupitia kwangu na nyie pia. First of all, leo siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 ni siku tofauti sana kwangu, sababu ndio siku ambayo Baba Levo anaondoka kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania kuelekea Marekani, na ni ndoto ya Watanzania wengi, ni ndoto ya vijana wengi kwenda Marekani, kwa sababu ndio nchi ambao wananchi wanaishi katika maisha ya level ya juu kabisa, na imekuwa ni ngumu sana kuweza kwenda Marekani kutokana na taratibu ambazo Wamarekani wenyewe wamejiwekea ili mtu aweze kuqualify kwenda kwao. Na leo nitawahadithieni vitu vichache ambavyo mimi nilikumbana navyo kabla sijaweza kupata visa ya kwenda Marekani. Moja, Wamarekani wanahitaji mtu anaenda kwao awe anaenda na kurudi. Hawahitaji mtu ambaye anataka kwenda aende akachoropokee huko kwa akimbilie huko. Kwa hiyo wameweka vigezo ambavyo vitamfanya mtu ambaye ana qualify kwenda kwao awe ni mtu ambaye ataweza kurudi. Lakini pili, Wamarekani wanataka mtu anaenda kwao asiwe mtu mhalifu, asiwe mtu wa ovyo, asiwe mtu ambaye anaenda kule kuanza kudisturb watu. Na ndio maana kuna mtu alienda Marekani juzi juzi hapa, sijui kama ataruhusiwa kurudi tena kutokana na mazingira aliyojitengenezea mwenyewe akiwa yuko Marekani. So imekaa hivyo, na mimi nimefuatilia visa yangu kwa kipindi. Mwaka huu nimefuatilia, nimeenda ubalozi Marekani karibia mara mbili au mara tatu kwa ajili ya kufuatilia visa yangu, and then mwisho wa Marekani wakaona nastahili kwenda kwenye nchi yao, wakaniruhusu niweze kupata visa, na leo safari inaanza. Safari hii ya kwenda Marekani imedhaminiwa au inasapotiwa na wadau ambao nafanya nao kazi. Nimekabidhiwa bendera kutoka Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sasa hivi wananipa jukumu la kwenda nikiwa Marekani kuwaambia Watanzania namna ambavyo ukisafirisha nao hujapoteza. Ukisafirisha na Silent Ocean hujapoteza, kwa sababu tayari Silent Ocean wameweka zawadi kwa wateja wao wote wanaosafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, India kuja Tanzania, Marekani huko unapokwenda kuja Tanzania, lakini pia Uturuki kuja Tanzania na Dubai kwa kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania. Ukisafirisha mzigo wowote na Silent Ocean, ukiwakabidhi pale godown, kama ni China, India au Uturuki ama Dubai ama Marekani, ukikabidhi tu mzigo tayari unakuwa umeingia kwenye draw. Na ili kujiongezea nafasi zaidi ya kuingia kwenye draw na kuwa na tiketi nyingi zaidi, ni pale ambapo mzigo wako ukifika kwenye godown letu la Dar es Salaam kwenda kuutoa kwa haraka. Ukiutoa mzigo wako kwa haraka, pia umeongeza nafasi zaidi ya kuweza kuingia kwenye draw ambayo mwisho wa siku washindi watapatikana kwa zawadi mbalimbali. Zawadi ya kwanza ambayo itatoka ni washindi wengi watashinda mashine za kuhesabia. Na tunajua wateja wengi wanakuwa na mahela mengi, kuhesabu kwa mkono hivi vidole vitavimba. Kwa ziko mashine za kisasa kabisa kwa ajili ya kuhesabia fedha. Hizo ni zawadi ndogo ndogo tunasema. Zawadi ya pili tunayo pikipiki mpya kabisa kwa ajili ya kumfanya mfanyabiashara aweze kutoka move sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pikipiki ziko za kumwaga Silent Ocean, zitakuwa zinatoka mara kwa mara kupitia draw na kupitia wateja jinsi wanavyosafirisha mizigo yao. Lakini zawadi ya tatu Ipo guta, unajua yale mapikipiki yale ambayo yana matairi matatu, yale mapikipiki ya matairi matatu kwa ajili ya mteja kuweza kupakilia mizigo yake na kuifikisha site au kuipeleka sehemu tofauti tofauti. Lakini zawadi kubwa na ya mwisho ni gari mpya kabisa aina ya Harrier new model Anaconda, tunaziita zile Anaconda. Kwa hiyo ukisafirisha na Silent Ocean umeingia kwenye hizo nafasi za kuweza kushinda hizo zawadi. Nikiwa Marekani tutapeana elimu zaidi, kwa sababu Marekani tunayo ofisi yetu sisi ya Silent Ocean pale. Kwa hiyo Silent Ocean wamelibeba hili moja kwa moja kuhakikisha Baba Levo anakwenda Marekani. Kampuni ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, kampuni inaitwa Magic Builders International. Hii ni kampuni ya pili ambayo imesupport safari yangu ya kwenda Marekani, Magic Builders International, ambao wao shughuli yao kubwa ni kusambaza vifaa vya ujenzi, lakini wamebezi zaidi kwenye white skim wall putty, ambayo ni puti inatumika kuskim kabla hujapaka rangi nyumba yako, kuifanya rangi ya nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu bila kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kama maji maji, chumvi chumvi, unyevu unyevu, fungus au hali mbaya ya hewa. Ni puti bora na Watanzania wanaikubali na wanaitumia this time. Kwa hatuongei sana siku hizi kwa sababu mali inajiuza yenyewe. Lakini pia wana bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Hii ni gypsum board ambayo inatumika kwenye nyumba zetu kwa ajili ya kuremba dari la nyumba yako, lakini unaweza ukaitumia pia kutengeneza partition, labda unataka kukata chumba, kwa sababu ni gypsum board ambayo ina uwezo wa kupambana na hali zote ambazo zinakutana na maisha yako ya kawaida, vurugu zote ina uwezo. Lakini pia ina uwezo wa kupambana na moto, kwa sababu yenyewe nyumba yako ikiungua yenyewe haiungui mpaka masaa 6. Yaani baada ya masaa 6 ndio itaanza kupata moto. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba fire utakuwa ishafika na kuweza kukusaidia kuokoa baadhi ya vitu vyako. Kwa hiyo Magic Builders, nashukuru sana kwa namna ambavyo wamefadhili safari yangu, lakini shukrani za pekee zimwendee boss wa Magic Builders anaitwa Willy Kimario. Huyu ni Wile Kimario, ameupiga mwingi sana. Nashukuru sana my brother kwa kusupport. Sasa Baba Levo unaenda Marekani, so tutakusupport kwa namna moja au nyingine. Lakini Silent Ocean ambao kwa miaka yote imekuwa ikitusafirisha nchi mbalimbali. China tumeenda na Silent Ocean, Uturuki, tulikuwa na safari ya India, lakini this time tunaenda Marekani. Boss Salah, nakuheshimu sana na nashukuru sana kwa kuwa na moyo wa kuweza kutusaidia vijana tuweze kufika kwenye level ambayo tumefika this time around. Nyie makampuni haya mawili ndiyo ambayo yananipeleka Marekani. Na kitu pekee naomba nitoe onyo. Kichwa Mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana. Ongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana. Na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri. Na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika masharti kunizuia, alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda kuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shoti nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kukuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke pali mimi na yeye tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora Na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo? Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki, kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sababu nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia, na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani kwa kutulia sasa. Maana naona nimemweusha sasa, wewe umepitiliza. Sasa nataka nimtulize ajue kabisa kama kuna namna bora ya kuweza kuzisemea kampuni zetu na tukapata riski zaidi. Lakini niwashukuru pia Wasafi. Wasafi wamenipa likizo ya wiki 3 na nitakaa Marekani siku 14, zinatosha kabisa kwa kuenjoy kutokana na shughuli zingine zinatakiwa ziendelee huku. Kuna Wasafi Festival, kuna nini, kuna kazi zinatakiwa ziendelee za kiofisi, lakini ndani ya hizi siku 14 nitakazokuwepo Marekani, ni siku 14 hizi mtapata vitu vingi, mtajifunza vitu vingi kuhusiana na safari yangu na kuhusiana na Marekani kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, nataka niwahakikishieni kwamba naenda Marekani na hakuna mtu yoyote wa kunizuia. Wamarekani wanataka niende kule nikaenjoy. That enough. Kwa hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza, kama kuna mtu ana jambo anaweza kuuliza, lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Tukiwa Marekani tunahitaji kurekodi content, kupiga story na nini, kupiga picha nzuri kwenye miji yao na kila kitu. Ni washukuru sana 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 watu wa kuitwa Mandasi Store na Alban Mega Store. Hawa watu wameniwezesha kuweza kupata vifaa vya kielektroniki ambavyo nitakwenda kuvitumia Marekani kwa ajili ya kujipiga picha na kujirekodi video mbalimbali nikiwa na enjoy na watoto wazuri wa kizungu. Maisha mengine yakiwa yanaendelea kule. So I'm so happy, nashukuru sana Alban Mega Store kwa kunipa simu iPhone 16 ambayo itatumika kule kwa ajili ya kurekodi na vitu vingine, lakini nashukuru sana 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 Mandasi Store kwa namna ambavyo wamenipatia vifaa vingine vya kielektroniki kwa ajili ya kwenda kunisupport kwenye safari yangu ya Marekani. Kwa kusema hayo machache, kama kuna mtu yote ana swali aulize, lakini hichi ninachokisema kwangu hapa ni mkono wa kwaheri kuaga mashabiki wangu na kuwapa taarifa kama naenda Marekani.
Mimi na swali hapo.
Yeah.
Ni kweli.